Ya kimya cha muda mrefu, kuna mambo yalikuwa hajakaa sawa zaidi kitaalamu, hivyo tuliweza kupata mambo ambayo yalituletea mtikisiko kidogo wa kiafya, lakini kwa sasa tumerejea tukiwa bomba zaidi. Kumbuka sauti ambayo unasikia mitamboni hapa ni ya Faru DJ, mimi natokea ZC Production pale, au sio? Hebu tuendelee kupeana burudani bomba sana hapa. Leo niko na kigongo maalum sana, na yote ni kwa ajili ya wale mashabiki wangu wa nguvu. Nimeamua niwatafutie tamthilia ambayo itakuwa ni bomba sana. Kama hujapata bahati ya kuiona, unaweza ukacheki na sisi kwa namba za 0686414059 kuweza kujua ni nini ambacho kimejificha katika tamthilia bomba sana ambayo inafahamika kwa jina la Little Mermaid. Wasema ni story juu ya binti ambaye alijikuta amempenda binadamu ili hali yeye akiwa amezaliwa kuwa samaki. Aliamini kwamba atafanya kila namna kuhakikisha anapata nafasi ya kupata ukaribu na binadamu ambaye amempenda. Sasa inakuwaje katika safari ya binti na inakuwaje upande wa binadamu ambaye amependwa na binti? Hebu twende tukaanze katika sehemu ya kwanza tu ili kujua burudani zimekaaje kizazi zaidi, au sio? Basi chuma inaanzia katika utawala mmoja maalum sana wa samaki, yani katika falme ya Nguva, ndo mermaid wenyewe hapa. Leo kulikuwa na kikao maalum sana katika ufalme huo ambapo mfalme ambaye anafahamika kwa jina la Triton alihitaji kuongea na mabinti wake. Huyo bwana amebarikiwa kupata mabinti takriban 7. Lakini leo miongoni mwa mabinti 7 hao kuna mmoja anaonekana hayupo katika nafasi ambayo itakiwa awepo kwenye kikao maalum. Basi mzee pamoja na kuanza mazungumzo taratibu, kuendelea kuzungumza na mabinti wake hawa, kuwapa tahadhari na kuambia ni lazima wahakikishe wanajiwekea ulinzi, kwani kumekuwa na mwingiliano sana katika kile ambacho kimekuwa kikiendelea baina yao na binadamu. Lakini baada ya kutambua kwamba binti mmoja hayupo, aliweza kumtuma Ka, yani huyu Ka aweze kwenda kumtafuta bibie ni kwamba yuko upande gani. Bibie huyu hapa anafahamika kwa jina la Elie. Yuko upande huo anaendelea kuambamba taratibu, anaangalia vitu mbalimbali. Alikuwa anatumia kitu kimoja ambacho kinafahamika kwa jina ya binocular, wasema ni jicho la shetani. Lakini katika kuangalia sana aliweza kuona kitu cha ajabu zaidi, hivyo ilimlazimu bibi aweze kutoka katika ile eneo kuelekea kwenye lile eneo ambalo ameweza kukiona hicho kitu. Lakini kumbuka kila kitu kina mipaka. Hawa samaki aina ya nguva huwa wana mipaka yao, kuna sehemu hawatakiwi kufika. Yaani bahari ni kwamba pia ina mipaka baina ya wanyama ambao wanaishi nchi kavu, nchi za majini na wale ambao wanakuwa wako nje. Sasa bibi aliweza kwenda katika boti moja, inaonekana ni meli moja kubwa sana zamani ambayo ilipata ajali. Sasa akiwa humo aliweza kukutana na papa. Lazima ujue kwamba miongoni mwa adui mkubwa sana wa nguva ni papa, kwa sababu papa ana tabia za carnivorous. Hey, nafikiri unanielewa zaidi, wakati yeye anatokea katika jamii ya aquatic, yani wanyama wale wa majini. Sasa leo bibi alifanikiwa kutoka na kiuma fulani akamletea huyu hapa ambaye ni rafiki yake mkubwa sana, ni bata maji huyu. Anamwambia juu ya kile ambacho amekiona na alijaribu kumuuliza kama ana ujuzi wa hiki kitu ambacho bibi anacho, kwa sababu yeye huwa anapata bahati ya kwenda nchi kavu na kurudi humu. Lakini kwamba huyu bata maji hakuweza kumjibu chochote, na Kaa ndo alikuwa amefika kwa ajili ya kumpa ujumbe ya kwamba anahitajika arejee nyumbani, kwani kuna kikao cha muhimu sana na yeye ni mtu muhimu ambaye anatakiwa awepo katika hicho kikao. Sasa bibi baada ya kuipata ile taarifa alikuwa anahitaji kurejea kule nyumbani ambako ameambiwa. Basi moja kwa moja tunatoka hapo tunakuja upande wa pili, ni katika meli moja kubwa sana ambayo ipo inambamba katika bahari moja kubwa sana. Watu hao wanaonekana wana furaha sana, yani wako wanapata burudani, na kuna mwamba mmoja hivi anafahamika kwa jina la Eric, yani ndo prince kutoka katika ile jamii ya binadamu. Huyu mzee alimwambia kitu kimoja, lazima uhakikishe unatambua majukumu yako, usiwe ni mtu wa kujichanganya na watu mwingine mpaka ukasahau nafasi yako wewe kama prince. Lakini bibi alivyomuona mara ya kwanza tu huyu mkali ambaye anafahamika kwa jina la Prince la Eric, kuna kitu kiliweza kuingia katika moyo wa bibi. Lakini ghafla unaambia iliweza kutokea zoruba kubwa sana, yani kulikuwa na kama mchafuko wa bahari, hivyo ile meli ambayo alikuwa anaitumia mabwana iliweza kuingia maji na kuwaka moto. Sasa ikawa ni hatari kila mtu kutafuta nafasi ya kuweza kujiokoa katika ile janga. Hasa naomba watu wote waliweza kutoka, lakini mkali ambaye anafahamika kwa jina la Eric alishindwa kutoka. Aliona lazima hakikisha anatafuta nafasi ya kumuokoa mbwa wake kwanza mdogo, maana naamini ni kitu sahihi zaidi kwa maisha yake, ndio kitu ambacho kinampatia furaha.
Basi baada ya kufanikiwa kumtoa yule mbwa, yeye aliweza kuzama kwenye maji kwa sababu alikuwa na utaalamu wa kuogelea huyu mtaalamu Eliki. Lakini kwa msaada wa bibie aliweza kuokolewa na kuletwa katika eneo la nchi kavu taratibu. Hapa bibie alimwangalia sana kijana ambaye anafahamika kwa jina la Eliki. Kiukweli bibie alimpa msaada mkubwa sana. Kumbuka yeye ni nguva na huyu ni binadamu kawaida. Na kwa sasa mkali ni kwamba amepoza, ina maana hajui kinachoendelea hapa. Lakini baadaye unaambiwa baada ya muda, baada ya huduma ya kwanza, mwamba alicheua maji. Sasa tuko kwa marafiki zetu wawili wa Mbeya na wenyewe wanapiga umbea wao hapo pembeni. Kanasema ina maana hawa lazima watakuja kuwa kitu kimoja. Inaonyesha kuna hali ambayo upande wao inawafanya onekane ni kitu kimoja tu. Basi bibi taratibu aliendelea kumwimbia mwamba ili kumweka sawa. Kwa wimbo fulani kalikuwa kako bomba sana ambako alikuwa anamwimbia mtaalamu ili kujaribu tu kumweka sawa kutokana na lile zoruba ambalo alikuwa amelipata mtaalamu Eliki. Hasa bibi taratibu akiwa anamwimbia mwamba wakati wote huo, mwamba alikuwa anambambana, natamani kujua ni nani ambaye anamwimbia wimbo mzuri huo, lakini kutokana na hali ambayo alikuwa nayo alishindwa hata kuiona ile sura. Lakini upande wa pili unaambiwa wale watu ambao wanatoka katika ufalme wa mkali ambaye anafahamika kwa jina la Eliki wanambambana kumtafuta Mnyaturu. E bwana, kumbuka hiyo ilikuwa ni sehemu safi ya kwanza ya tamthilia yetu bomba sana ambayo inafahamika kwa jina la Little Mermaid ambayo imepigwa na FarruDJ. Kwa hiyo tukutane katika sehemu ya pili ili kujua mengi sana na hatima ya haya ambayo yamejificha katika sehemu ya kwanza. Leze chao.